Tulipoanzisha mpango mwaka wa 2024, wakati SHA haijaingia, kulikuwa na hii NHIF. Tukaweza kuangalia familia zile za maskini 16,000 tukawalipia. Hatukuona ile athari ya watu kusema ya kuwa wamesaidika. Lakini kitambo ya ile kuwe mabadiliko kati ya NHIF kuingia hii SHA, kwa lugha mtaani wengine waliniona kuwa akili yangu ni punguani nilipokuwa nasema ya kuwa hii ndio njia tunafaa kwenda. Lakini tukaanza mpangilio watoto chini ya miaka 5 waweze kupata matibabu bure. Tukawa sisi tunazilipa zile hospitali. Kama serikali ya kaunti tunapeleka pesa katika hospitali ili hospitali zetu zisikose madawa na mambo mengine. Hivi tunavyoongea mwaka 2024, waziri, watoto zaidi ya 400,000. Sahihi watoto chini ya miaka 5 ambao wameenda katika hospitali zetu za kaunti wamezidi 800,000 na hatujamaliza nusu mwaka. Kando na hiyo, sasa hivi mkazi yoyote wa Mombasa akienda katika hospitali, tumeweka fedha, tunakukagua ya kwa wewe hujiwezi, tunakulipia SHA ili ukitoka katika hospitali usiwe ni mzigo kwako wewe ama usiwe ni mzigo kwa familia. Na hii ni lazima tuweze kuelewana, na sitokuwa ni mwenye kutoa kauli ya kisiasa katika kongamano la wale ambao kwamba ni wahudumu wa kupeana dawa, lakini hatuwezi kufanya siasa na afya za watu. Hawa ambao kwamba wenye kuzungumza hiki hakifai, hiki hakifai, hiki hakifai, ni lazima waelewe ya kwa kila mkizungumza na mkijaribu kuweka dosari na mkijaribu kuharibu, mkijaribu kuweka kupaka tope, tunaharibu nchi yetu, kwa sababu afya ya Wakenya ni juu zaidi kuliko mambo yoyote mengine ambayo kwamba yaliyoko. Mimi kibinafsi nimezunguka hospitali zetu zote, na hata kuna hospitali nyingine huwa nakaa pale nikiletewa mabarua na ya sign pale pale. Nimekaa na hawa wafanyikazi wa hospitali kuanzia madaktari, wale ambao kwamba ni pharmacist, wote hawa nimekaa nao, na hamna bora zaidi kuliko kuongea na watu kuliko kuwakaripia watu. You talk with people, you don't talk at people. Na ndio sababu mwaka 2025 26, yani inaanza kuanzia Julai hii, Mombasa inaajiri madaktari zaidi, Mombasa inaajiri mapharmacist zaidi, Mombasa inaajiri nurses zaidi. Na hawa madaktari na manurses wa Mombasa watakuambia si kwa ubaya, lakini hawa hulipwa mshahara kabla rais wa Kenya. Sina shida mimi ya mambo ya mshahara na hawa waungwana.